Mimi nimelala na wanawake karibu 100. These 100 niko na over millions of demons. Na sasa unapata rank yangu iko juu. Unaona? So if I command you to do something sexually, you will have to do. I'm here to tell people and to tell you, my brother, my sister, how the Lord enabled me to overcome. I could even travel, ninatoka hata wherever I was in Kisumu, ninakuja mpaka Nairobi just to sleep with a woman and then I'm going back.
And those are married women.
Those are married women. Kama wewe uko na spirit of sexual immorality, lakini mimi niko kwa rank yako, mimi niko mkubwa yako, then you will have to submit yourself to me. And that is also how I used to sleep with other women. Haijalishi wewe unapanganga laini pale hata kama ni Koinange. Lakini the moment nimekutambua na umenitambua, tumetambuana. Sasa hapa kile ambacho tunaangalia ni the rank. Mark you, kazi yangu ni kutembea na kulala na wanawake. I could have even two women in the same roof, lakini hawajuani. Nikijumuisha yote over 150.
Hello, a very warm welcome to my story edition, or rather my testimony on Tales by Nelima. And on our edition today is Pastor Joackim, of whom I'm going to let him introduce himself. My good name is Edith Nelima. This is Tales by Nelima. And if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing and make this place your home. Karibu mchungaji.
Asante sana. Amen.
Ni siku nyingi nimekutafuta lakini leo nimekupata.
Ni vizuri.
Yeah.
We thank God.
You're doing well?
I'm doing well and I'm grateful.
Wow. We bless the Lord.
Amen.
Huku kwenyu kweli ni ka distance kweli.
Ni mbali lakini si mbali kwa wale ambao wenye wamezoea. But all in all we thank God for everything.
Yeah.
Yes.
And guys, I'm doing the interview from Sultan Hamud. Eh? Watu wa Ukambani najua mnafahamu Sultan Hamud.
Sultan Hamud. Yes.
Wow. So karibu kwa show mchungaji, labda waambie jina lako kamili, unaitwa nani?
Yeah. Asante sana. Kwa majina ninaitwa Joackim Otieno. You call me Pastor Joackim, Brother Joackim, all is well with me. I'm called Joackim. I'm from Kisumu, but ministering here at Sultan Hamud. Church inaitwa Church of Truth. Tuko hapa Sultan Hamud and we thank God for everything.
Wow.
Amen.
Yaani ulijipata aje Sultan Hamud all the way from Kisumu?
When it comes to the work of the Lord, ina depend pale ambapo Mungu anakutuma. God was sending Jonah to Nineveh. And when he sent Jonah to Nineveh from where Jonah was, so you can't choose where you want to be sent.
Sure.
Wherever God has sent you, that is where you will have to go. It doesn't matter you have a relative there or not, because this is the vineyard of the Lord and you need to go where God wants you to go.
Sure.
So it is a call that made me, I've never been into this area, but because of the mission that the God put in me to come and deliver here in the services, that's the reason why nilijipata huko.
So you've been here for how long?
This is my fourth year.
Oh, fourth year.
Yes, this is my fourth year.
Good. Wow. Na mchungaji, welcome, utueleze testimony yako. I know you've gone through a lot. Sitaki kuambia lakini wacha tuwe mwenyewe ujiongelele. Take us through your story or your testimony.
Yeah, kila mmoja anakuanga na story, na story huwa zinatofautiana depending on what specifically happened to you before you come into the light. The light is Jesus Christ. So mimi kabla sikuwa nimejua the way of light, kuna tu jinsi ambavyo nilikuwa ninaishi na ninakaa. Venye nimesema, I was born in Kisumu and I was raised up in a family where I won't say much that there was fear of God, because if at all there was fear of God, I would have been brought into that fear of the Lord. And you find that the enemy, who is the devil, pia ako hapa nje. The Bible says that he's walking about looking for someone to devour. So the devil kama anataka kukuharibu anaanzanga ukiwa mtoto bado, because He knows who you are. Look at Moses, look at Joseph, look at Abraham, look at Jesus. Unapata shetani aliwaamulia wakiwa wadogo bado. Alikuwa anataka kuwatoa. The devil came to kill, to steal and to destroy. That is the main purpose of the devil. So I was born in a family where I won't say that they knew God much, but all in all, we thank God because it is by the grace of God that I've reached this far. My parents are there, and I thank God for them. So mimi jinsi ambavyo neno linasema kazi ya shetani ni kuiba na kuua na kuharibu. Mimi niliibwa na shetani nikiwa mdogo bado sana. I can say at the age of 5.
5.
5. And you know, there are some things that parents, they don't take much time with their children. So unapata shetani naye kama amejua ya kwamba wewe ni mzazi and you don't train up a child the way he should be or she should walk in the fear of God and in the obedience of the word of God. The word of God says that train up a child, ndio sasa atakapokuwa mkubwa asiweze kuondoka katika zile sheria na njia zake Bwana. So I would say that I was not trained, and if I was trained, then I was trained 20%. But unapata hapo ndipo sasa shetani alinikamata. Because the devil knows each and every star ama kila ambacho mtu amebeba kwa maisha yake. The devil knows who you are. He knows your agenda on earth. He knows your purpose. So that agenda and that purpose is what he wants to cut off. So anataka aiharibu ndio sasa usipate connection with the Lord. Kuna nyanja mingi ambazo shetani hutumia akuharibu watu. So kuna wizi, kuna uongo, kuna ulevi, kuna usherati. Ziko mingi sana. Mimi shetani alinikamata katika uwanja wa usherati. And I remember when I was still young, unaona hii kitu yenye watu husemanga kalongo kalongo, hii kucheza ya baba na mama. You know this thing, that is where watoto wanakuwa initiated into immoralities. Because the Bible says in the book of Ephesians that give no place to the devil. So if you give that place to the devil, then he will enter in. Na wakati ameingia ndani, kazi yake haitakuwa kazi nzuri.
Ni kuharibu.
So kuna mbegu yenye ilipandwa ndani yangu nikiwa bado mtoto, na ilikuwa mbegu ya usherati. Na hii mbegu ilianza kama mchezo. Mimi I'm telling even the viewers, hakunanga kitu kama ati sijui mchezo ya kababa kamama, ati watoto wanacheza ati sijui nini. Unaona hiyo mchezo ya kababa kamama, hapo ndipo wanafunguanga mlango. And the devil is someone who doesn't waste even a single chance. Yeye akipata na strike, anangoja tu mlango ingine ifunguliwe tu hivi, yeye ataingia ndani.
Strike, yeah.
Ana strike. So katika hizo michezo, I never knew that is when the doors were opened. Unaona? So at the age of 5, 6, hiyo kitu ikaanza kukua too much. And my conscience is still reflecting even the very things that I used to do at that age when I was still young. Unaona? The very things that I used to do. So unapata as I used to grow, kumbe mimi nina grow na demons ndani yangu. And these demons, they take their time because there is a point where they are targeting you. Whatever they want is to eliminate you. What happened after that, then I found myself in an act of incest with a relative. And this act of an incest ilikuja as a rape. Kwa sababu ni kitu yenye ulilazimishwa. Na ulikuwa unalazimishwa ukiwa unaoneshwa kisu. That if you dare tell somebody, I'm going to kill you. And at that moment, I was at about 10 years. If you dare tell anyone this thing that has happened, imagine I am in about class 2, and the lady was in class 7.
And she was your cousin or?
My cousin. Yes, my cousin. Yeye alikuwa class 7, Mimi niko class 2, if I'm not wrong.
Mm.
So unapata hiyo tena ni another door that got opened.
Mm. Mm.
So this thing is developing gradually.
Mm.
So unapata that spirit sasa iko ndani yangu.
Mhm.
There is an act of incest, there is rape, there is that mchezo yenye tulikuwa tukicheza tukiwa wadogo.
Mm. Mm.
All these doors are doors of sexual immorality.
And you slept with that cousin of yours?
Yes.
It was just once or several times?
Alifanya I think twice.
So alikuwa anakuja anakuambia fanya hivi, fanya hivi. What?
So wakati hizo zilifanyika, remember these are doors which are being opened and they are also accumulating some spirits inside you.
Mm. Mm.
The word of God is saying that when two have come together, they have shared their blood, the spirits also we exchange those demons.
Mm. Mm.
Kuna njia mingi za sexual immorality. Unaona, kuna sexual immorality hata inaanzianga kwa the mind, venye una view mtu, venye una visualize mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wale ambao wenye wamependa kuwatch pornography, hiyo nitakuja.
Mm. Mm.
So at the age of 10 unapata I am in class 1 2, lakini nishaanza sasa kukuwa na haja kutaka wasichana, kutaka kulala na wasichana at class 2 or class 1.
Mm. Mm. Mm.
Unaanza kukuwa na haja ya kutaka kulala na wasichana. Mtu atasema ya kwamba you didn't know what you are doing. It is not that you are opening doors which later will affect your life.
Mm.
So ilienda hivyo. When I was in class 4, now things started growing so so fast, and the things that I used to do zilikuwa hata mimi zilikuwa zinanishangaza.
Mm. Mm.
So unapata you are upgrading jinsi ambavyo miaka zinasonga, wewe pia una upgrade.
Mm. Pia una grow.
When I was in class 7,
Mm.
I had almost now slept with almost 10 girls at class 7.
Hey, 7.
Yes.
Class 7, 10 girls.
Yes.
Well.
And now I started even also seducing even teachers in school at class 7.
Mm.
Those teachers who were madam teachers.
Mm.
Sasa yani kuna karoho yenye nakwambia unaweza tongoza huyu mama, unaweza tongoza huyu mwanamke, unaweza tongoza huyu madamu.
Mm. Mm.
Unaona, that spirit iko ndani, not even you, the spirit is now using you.
Mm.
You are a vessel to be used. Demons looking for a vessel, the same way God is looking for vessels to use, the same way also demons are looking for vessels to use. Na kwangu sasa waliingia mapema sana.
Sasa na imagine tuna seduce teachers how, especially in primary. Vile walimu wa primary.
You see, you see the way unauliza how, that is not how to a devil.
Eh.
Ndio maana nikisema ya kwamba I've been working for the kingdom of darkness in sexual immorality sector.
Mm.
I've worked in that area for more than 20 years.
Mm.
More than 20 years when the devil is just using me.
Mm.
Na unapata now that was class 7, unapata now you have many girls, unalala na wao nini, so many things.
Mm.
Your mind has been corrupted now.
Mhm.
You don't have fear of God in you, though you are going to church.
Mm.
Unaona, like us tulikuwa tunaenda Catholic.
Mm.
I started practicing as an altar boy, serving at the altar.
Mm.
But you are serving at the altar, but doing all these things.
Lakini at the
You are at the altar, but messing up.
Mm.
Unaona, unazidi kuharibu maisha yako.
Mm.
So when I was in class 8, now it was worse
Mm.
because I used to pornography. I started watching at class 3, class 3, class 4.
Mm.
Yes, I started watching pornography at class 3, class 4.
Mm.
I used to watch pornography, my sister,
Mm.
mingi sana.
Mm.
By then I remember tulikuwa tuna watch pornography, ilikuwa inalipwa, tulikuwa tunalipa shilingi 1 for 1 hour.
Mm.
Shilingi 1 for 1 hour, ukiwa na shilingi 3, shilingi 2 at class 3.
Mm.
This is also another door that I was opening for sexual immorality.
I am in class 3, class 4.
Mm.
Ninatoka shule hivi, nina drop bag nyumbani, ninakimbia ninaenda kwa center.
Mm. Mm.
Nimejua kuanzia saa 12:30, saa 1 ninaenda kwa video show. I'm going to watch a pornography.
Mm.
Na nina watch mpaka saa 4 ya usiku ama saa 3. So niko class 3, class 4, ninarudi kwa nyumba saa 3.
And nobody asks about that.
Yes. So unajaribu kuangalia how I was brought up, the background.
Mm. Mm.
So unaona ilichangia pakubwa sana mimi kuharibika.
Mm. Mm.
Nikiwa class 7 kuna times zenye zilikuwa zinapita, zinafika, kwa sababu you know when you are watching too much of pornography and these are spirits zitakuaffect later.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa inafika pale ambapo nisipopata msichana wa kulala na yeye, unalala na hata wanyama. Yes, unakamata mbuzi. I'm telling you the things that I've done.
Yeah. Mbuzi.
Unakamata mbuzi, unamfunga, unalala na mbuzi.
So you
And now that is what is called bestiality.
Mm.
And these things are prohibited in the word of God, in the Bible.
Mm.
So unapata urge, your sexual urge.
Mm.
So inakudrive, then the enemy, which is the devil, which is using you, who is using you, anakwambia look at ule ni mnyama, enda ulale na yeye. Kwa sababu you are an agent, you are working for him, anataka kuzidi kukuharibu.
Mm. Mm. Mm.
So unaenda unatoa kambuzi, unafunga vizuri, unalala na mbuzi. So long as umemaliza haja yako, imeisha.
Mm.
There is what is called lust and there is what is called lasciviousness.
Mm.
Lasciviousness is very strong than lust.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Lasciviousness inakudrive your sexual urges so powerfully, and so it is a spirit that wakati iko ndani yako, you don't control yourself.
Mm. Mm.
If you don't find a lady to sleep with, then anakungoza hata unaanza kumasturbate.
Mm.
You can masturbate because when you are masturbating, you visualize the things that you used to watch.
Mm.
The danger of pornography. You start masturbating.
Mm.
Unaona? That is how unapata wengine wanajimess, wengine hawataki hata kuoa, wengine hawataki hata kuolewa, kwa sababu his or her sexual desires or urges anajisatisfy yeye mwenyewe.
Mm. Anajisatisfy.
And people do not know that these are bondages.
Mm.
Hizi uko katika bondages mingi sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
So ilifika pale ambapo mimi nikaanza kulala na wanyama. And not only, nikakamata mpaka umbwa. Wajua watu wengi wanasema ya kwamba mimi ni msherati, mimi ni msherati.
Mm.
Acha nikwambie, don't talk of usherati kabla shetani hajakutumia kwa viwango.
Mhm.
Mimi nimetumika kwa viwango.
Mm.
I slept with animals, including kuku.
Eh. Kuku?
It sounds funny, but I'm speaking this testimony to shame the devil, because shetani aliniangaisha.
Mm. Mhm.
Aliniangaisha kwa muda. Unakamata kuku, unashangaa kuku utafanyia nini? That is not the agenda of the devil.
Mm.
He wants to use you and he wants to destroy you. Wewe kama umekuwa mtumwa,
Mm.
boss wako atakutumia venye anataka, because yeye ndiye amekujua.
Mm. Mm.
So mimi nilikuwa ninatumika. Nimekamata umbwa usiku, umbwa. Nimekamata kuku, nimekamata mbuzi.
Mm.
Na ninalala na women, ninalala na wasichana. Unaona?
Mm.
When I was in class 8, I've slept with my relatives wengi.
Mm.
Wengi.
Mm. Without knowing, or you just knew the
No, you are conscious. Kuna conscious yenye inakwambia, I've told you when you are under bondage, then you become a slave.
Mm. Mm-hmm.
When you are under bondage of the devil, then you become a slave.
Mm.
And then if you are a slave, the Bible says, I don't know, I should read this to you in the book of First Peter, I mean Second Peter.
Mm.
I just want to read to you something here so that you can see how the devil is doing these things to people. I want to read the book of Second Peter chapter 2.
Mm.
Second Peter chapter 2, from verse 19. The word of God is saying, while they promise them liberty, they themselves are the servants of corruption. For of whom a man is overcome, of the same he is brought in bondage. So when you are overcome by a certain spirit, when you are overcome by spirit of sexual immorality, when you are now a servant of the devil, the word of God is saying, of whom that thing has overcome you, then you become into bondage. So you don't control yourself. You don't say that I want this, I don't want to do this. Because wewe sasa unatawalwa, is controlling you.
Something else is controlling you.
And verse 20 inasema, for if they that have escaped the pollution, hiyo sasa tuachane tu nayo. So unapata when the enemy, shetani alikuwa amenikamata, the devil has no fear of God in him. Ilifika mahali ambapo, my sister, I'm telling you, nilikuwa ninaweza chukua msichana, ninaenda, hiyo kitu, hiyo pepo inaniambia tuende tulale kwa kanisa. I've taken
Ukiwa altar boy.
Yes. So ninaenda kwa kanisa ingine. Nimeenda kwa kanisa ingine. Ninalala na msichana on the altar, pulpit, on the altar, not hata kule penye congregants wanakuwa.
But how are you managing to do that? Na ulikuwa altar boy in Catholic?
No, you know, if you think that being an altar boy or being a pastor or being a choir master or being a singer in church or being a keyboardist in church, these things are qualifications, then you are wrong. There is what is called fear of God. If you don't have fear of God in you, then you are able and capable of doing anything.
Anything.
So the fear of God is what I lacked. And I was a servant of the devil. I never knew about God. Unaona? So ilifika mpaka nikachukua msichana tukalala na yeye kwa kanisa ndani ya church. Inside the church.
Hapo ulikuwa class 8 ama?
Yeah, I was now in class 8. Inside the church.
So ukachukua.
You see? Na unapata after doing all those things, then you find yourself, you are just okay.
Sasa unalala washirika wakiwa wapi? Ama mlienda time gani?
No. No, usiku.
Oh, usiku. Mnabomoa ama mlikuwa mnaingilia wapi?
No, si umejua venye mlango inafunguliwa. Si unaenda.
Okay.
So that is where when you are under bondage and you are a servant of someone, yeye ndiye anakucontrol na yeye ndiye anakurule. And now when I entered in Form 1, now things were worse. I was in Form 1, kule shule kwenye nilikuwa na over 20 girls. Over. And in high school, I was also made to be a school captain. Now, I thought I was using the authority of leadership. Now, kumbe I was using the authority of sexual immorality. Nililala na wasichana, nikalala na wamama. I'm telling you, my sister, the devil, it doesn't bother when you are in the kingdom of darkness.
Hadi wamama.
Mimi nimelala na even women. And to make it worse, I came to realize that the spirit that was inside me, hawa watu si ati wengi nilikuwa ninawatongoza. Because the more I used to upgrade, si ati wengi nilikuwa ninawatongoza. There was a spirit inside me at a certain level now, kiasi cha kwamba if I look at your eyes and then I lock my eyes and yours, then I could feel some vibrations ndani yangu. Ninasikia ni kama damu inachemka na ninatetemeka.
Una vibe,
So nikitetemeka kidogo hivi, nimejua this is mine. So if I lock my eyes kwako hivi, then there is a response kwangu. Na hiyo response inakujanga kama vibrations. Ikikuja kama vibration, I'm telling you, that woman ama that girl, the same day nitalala na yeye. That is how now I used to sleep with women. That is how I used to sleep with girls. I don't seduce you, but tukilock eyes hivi na nione you have smiled at me, then nisikie hiyo ka vibration.
It is the spirit yenye iko ndani yangu inafanya control. Ni kama casting of spells.
Mm.
So hizo spells ka spirit inaongea ndani yangu, endia huyo. Naye nikikuita hivi utakuja, na nikikwambia tuende mahali fulani utaenda.
Mm.
So bewitchment. So ni kama nilikuwa ninawa bewitch.
Mm.
I could sleep with mama na hata msichana wake.
Hey.
Mama na msichana wake.
Where? At the same time.
The same, yes. Naweza kuwa nimelala na mama ya huyo msichana, then jioni ninalala na msichana wake.
Mm.
Wote. So it was a spirit that was ready to destroy me.
Mm.
And to make it worse, when the devil wants to kill you, mimi hata mambo na protection sikuwa ninatumianga.
Mm.
At use protections. No.
Mm.
I'm telling you and I'm telling everyone, if God loves you, God loves you. And don't take that for granted. Be faithful to God if you have seen light. And to the viewers, that if God loves you and God has shed more light unto you, never desire to go back to darkness. Mimi, I'm telling you the truth. Women wenye nimelala na wao that I've slept with, even them that were HIV positive, ni wengi sana. Ni wengi. Wengine nimewajua, wengine siwajui. And I'm telling you, mimi kwa kweli nimeenda hata kwa mazishi ya wamama wengine ambao walikufa kwa ukimwi na nilikuwa nimelala na wao. And that is the reason why I'm telling you, if God loves you, He loves you. And the devil is just outside here to kill you. I thought ya kwamba nilipokuwa nikilala na wamama, nikilala na wasichana wengi hivi, then I was building something like a fame ama nini ama jina ama nini. Unaona ya kwamba you are a man enough. No, you are not a man enough. You are still soil yenye itarudi kwa mchanga. And the devil is misleading you the way the devil misled me, sleeping with women. And as even if I can remember maybe the number, they are about over 150 over. And the devil was sure na alikuwa anataka kunimaliza katika hiyo usherati. Na ndio maana ninawaambia anyone who is watching, wherever maybe shetani amekukamata katika hii uwanja ya usherati, tafadhali, the intention and the mission of the devil is to kill you. The intention and the mission of the devil is to interfere with your destiny. The intention of the devil is to get rid of you. Because the Bible says the immorals, the sexual immorals, will have part in the lake of fire. And the devil is harvesting many souls. He is committed to make sure that many people wamekamatwa in that segment. And that is the reason why unaona watu wengi wamezama katika usherati. Wengi wamezama katika usherati sana. And I am here to tell you, I was a victim na niliyaona na niliyatenda. So popote ambapo ulipo, don't usikubali kukuwa a victim or usikubali kukuwa a servant of the devil to be used. Mimi yale ambayo nimepitia, yale ambayo nimeyaona, jinsi ambavyo Mungu ameniokoa, nimeona my friends wale ambao walikuwa nalala na the same same women whom I used to sleep with, they are now HIV positive. Some of the women have gone. They are no more. But I'm still here to testify. And I'm making this testimony because the Bible says that they overcame by the word of their testimony and the blood of the Lamb. So I'm here to shame the devil.
I'm here to tell people and to tell you, my brother, my sister, how the Lord enabled me to overcome. And I never got delivered by anybody but the Lord himself. Na ndio maana ninakwambia usikubali kutumika na shetani katika usherati. Usikubali kutumika na shetani. Anybody, utapata pesa unapata zinaenda kwa usherati. You can't even take care of your family. You can take care of mpango wa kando, mlipie nyumba, mshughulikie na hata watoto wake, but nyumba yako wewe mwenyewe haiko katika ile hali inayomfurahisha Mungu. So I'm telling you, do not allow yourself to be used. Mimi nilitumika, pesa zangu zilikuwa zinatumika. Ikafika pale ambapo sasa I was trading sex.
You was?
Trading sex. I'm sleeping with you, you pay me.
Like really?
Yes. I'm sleeping with you, you pay me.
Yaani ulikuwa umekuwa pro kabisa.
Sasa I could even travel, ninatoka hata wherever I was in Kisumu, ninakuja mpaka Nairobi just to sleep with a woman and then I'm going back.
Yeah. And those are married women.
Those are married women. Some are not married. Some are teachers, some are lecturers, some are doctors. So unapata the more you are now growing, you are growing, unafikiria ya kwamba wewe sasa wewe ni pro, kumbe shetani anakuconnect katika ngazi zingine ambazo amejua ya kwamba hapa ukifika kwa hii ladder itakuwa ni mwisho wako. Kwa maana sasa nilikuwa ninafikiria ya kwamba ni milango ambazo zilikuwa zinafunguka kwangu kwa ajili ya faida yangu. Maana ilianza sasa ninalala na walimu wa high school, primary, nini, ma lecturers, ma doctors.
So you managed to seduce those teachers na ukalala na wao?
No, I didn't I was not seducing them. We were just tukimeet ama maybe in a town ama tukikutana kwa hoteli.
Oh, you said, yeah.
Then if my eyes locked with yours, nilikuwa nina use hiyo spirit ya bewitchment. Nina kubewitch from the eyes. And that thing I came to realize when I was now in light. I didn't know that was being used through that means. I didn't know ya kwamba through spells zenye nilikuwa ninatumia, nikiangalia msichana hivi kwa macho, then ninasikia ni kama ninatetemeka. Nikitetemeka, that woman I have to sleep with her. The same, haijalishi wewe ni daktari, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe uko katika kiwango gani ama status yako ni gani. The devil doesn't know about that. Na kuna wale ambao unaona spirits no spirits. If you have a spirit of immorality inside you, and I have also a spirit of sexual immorality, then sasa kile ambacho tunaangalia hapa ni ranks. Kama wewe uko na spirit of sexual immorality, lakini mimi niko kwa rank yako, mimi niko mkubwa yako, then you will have to submit yourself to me. And that is also how I used to sleep with the other women. Haijalishi wewe unapanganga laini pale hata kama ni Koinange, lakini the moment nimekutambua na umenitambua, tumetambuana. Sasa hapa kile ambacho tunaangalia ni the rank. Nani ni mkubwa wa mwingine? Sasa nikiwa mkubwa wako, I will command you. Na if I command you, you will have to submit. So hizo ni demons nilikuwa ninazidi kuongeza ndani yangu. And that is how I used to increase in sexual immorality sector, kwa sababu more demons were coming in. Kuna wale ambao hata kama haujalock macho na yeye, lakini mnasikia mmeshapatana, yeye pia kuna the same spirit, lakini you are above her. Unaona? So nikikuambia ama so utapata huyo labda mtasumbuana kidogo, lakini eventually atasubmit kwako. Na zile demons zenye ziko ndani yake, kama yeye alikuwa ni msichana mwenye alikuwa ako pia na wanaume kama 7, na kila mwanaume tuseme alikuwa na demons kama 10, hizo ni 70. Sasa hizo demons 70, mimi nikienda kwake na niongeze na zile zake ambazo zilikuwa 5, hizo ni 75. Naye mimi nimelala na wanawake karibu 100. These 100 niko na over millions of demons. Na sasa unapata rank yangu iko juu. Unaona? So if I command you to do something sexually, you will have to do. Unaona? You will have to do it because it was my area of operation. The devil operates in ranks. Kuna Principalities za territorial demons, wale ambao wenye wana dominate a certain territory.
Mm. Mm.
For example, ukitoka hapa uende Mombasa maeneo fulani, utasikia tu roho ya usherati iko mahali fulani. Utoke hapa uende Nairobi, kuna sehemu yenye ukifika unasikia tu, you know how to feel these things. Inaitwa the spirit of discernment.
Mm.
So spirit ya discernment itakwambia kuna spirit fulani yenye iko hapa. Toka hapo uende hata Kisumu. Ukienda Kisumu area fulani utasikia there is a certain spirit that has dominated that area.
Mhm.
So that is how I used to operate. So unapata hizo demons zikiwa ziko ndani yangu sasa, haijalishi wewe ni hata wife wa president ama wewe ni nani, so long as nimejua ya kwamba you have the same spirit, then hapa sasa ni nguvu ndio sasa watu waangalia wewe uko na, unaona, for example kama ni jeshi wanaangalianga mambo na the mawe. Unaona uko na mawe ngapi wewe? Kama uko na tano, uko na saba, uko na it's all about rank.
Mm. Mhm.
To operate in the spiritual dimension, it is about rank. Unaona, kuna wale ambao wako chini, hao wana vitisho, au ni wale wa kukanyagwa kanyagwa tu na kupita na wao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna wale ambao ukiona ya kwamba huyu mtu ni kama ako kama mimi, lakini yuko strong, so hapo sasa mtasumbuana, but eventually yule ambaye atasubmit kwa mwingine ndio atakuwa na win.
Mm.
Unaona, so that is how I used to operate, both men, I mean both women and ladies, girls.
Mm.
So nikijumuisha yote over 150.
Mm.
And that is how my life was until now. What happened was, I can't explain, because now my turnabout, how now did you turn about to be maybe who you are now?
Mm.
So pia hiyo ilifanyika the same same week yenye nilipata na msichana after I've messed with her, and then I had arranged that we are going to meet next time.
Mm.
That week that I had arranged that we are going to meet, that is when I met my salvation.
Mhm.
I was not in church. I was not under any pastor. I was not preached to. I didn't know the word of God. I knew.
And by that time, were you maybe in high school, in college?
No, hapo sasa nimemaliza high school. Hiyo ni almost miaka karibu 5 nimemaliza high school kitambo sana.
Okay.
I'm almost 10 years outside school.
Mm-hmm.
So I'm not in any church,
Mm.
not under any pastor. Mark you, kazi yangu ni kutembea na kulala na wanawake. I could have even two women in the same roof, lakini hawajuani.
How? How?
Kwa nyumba yangu mwingine yuko pale, mwingine yuko kwa huko, na nimefungua ufa kwa nyumba, ngoma inalia sana. Ninamwambia huyo nimeenda kwa shopping center, ninarudi, kumbe niko kwa ile room na mama huyu.
Mama.
Huyu ninamsindikiza, ninarudi tena kwa huyu. In a day I could even sleep with four or five women. Ninaweza toka kwa kulala na mtu mwingine sahii, ninampigia mwingine, ninatoka tu hapo nje, ninaenda kumpigia simu, huko wapi? Naweza kuja. Nimeacha msichana hapa, nimelala na yeye, tena inanipeleka mwingine kwa bibi ya mtu sasa.
Mm.
Look at how the devil was using me.
Mm.
Na ananipeleka hata kwa wale ambao mtu hata ako na STIs, mtu ako na virusi vya ukimwi, na hata wengine nilikuwa nimejua huyu ako na virusi vya ukimwi.
Mm.
But the spirit yenye ilikuwanga ndani yangu doesn't want to care about that. I've slept with them. I've slept with anybody. I've slept with older wazee, wamama katikati, wasichana wadogo, kila yote wapatie jina wote.
The oldest woman ambayo ushai lala na yeye ni
About 50, over 50.
Mm. And you are 20 something years.
By then I was 20 something, 30.
Mm. And the youngest?
So ndio maana nina, sorry?
And the youngest?
The youngest naweza sema is about 18.
18. Okay, continue.
18.
Mm.
So unaona, when the enemy has decided to get rid of you and he doesn't want you to accomplish the mission that God had purposed for you on this earth, atakuharibu kwa njia yote.
Mm.
So my turnabout was that when I was about now to go and meet with this girl again.
The second time.
The second time. The same day, no, 2 days before she comes, nikaanza kuhisi my heart is detaching from every woman. My heart is detaching, ni kama there is something that is taking place but I don't know. Unajua by then sijui mambo na spiritual things. But I'm finding my heart, nikikumbuka hata so and so, sisikii kama niko connected. Sisikii kama niko connected venye unaweza sikia ya kwamba umesikia maybe kama umeolewa, your husband is coming back from somewhere after a long time, unasikia you have that joy. Then I could not feel that. Yani I was detached. So that detachment nikaanza kusikia siku ya kwanza. Mama mwingine akanipigia simu. Nakumbuka huyu anastahili akuje. Huyu aliponipigia simu akaniambia, "Are you free? We meet." Wengine walikuwa tukimeet na wao au ni wa sasa wale ambao walikuwa wananilipa. Wenye unawapelekea your services to them.
Kwa nalipwa pesa ngapi?
It depends. There was no maybe an agreeable amount. Mtu anaweza kukupatia kile ambacho ameona. Unaona? So unaona hiyo detachment nikaanza kusikia. Nikaanza kusikia nina detach kwa huyu, ninaanza kusikia nina detach kwa wengi sana. And then the following day sasa ikakuwa worse. And to make it worse, nikaanza kusoma Biblia. Nikaitisha Biblia, niko na msichana mwenye nilikuwa ninamfanyia tuition. Nikamuitisha Biblia.
Ulikuwa mwalimu pia?
Yes.
Okay.
Nikamuitisha na hata there was a school, God really forgive me. Nililala na wasichana wengi sana in that school. God to forgive me.
Ukiwa mwalimu.
Wengi, yes. God to forgive me. Kwa sababu ilipata kama sasa when that spirit was too much in me. Ninalala na wasichana kwa dormitory. Ninalala na wao hata nje ya shule. Wengine wakifunga shule hivi niko na wao. God to forgive me. So nikaomba huyo msichana Biblia. Now I'm not in school. Now sasa niko kivyangu sasa. Wakati nilimuitisha Biblia, nikaanza kusoma Biblia. Biblia nilikuwa naweza soma Biblia kuanzia saa 3 mpaka saa 5, saa 6 huko. Najipata tu kama nasoma Biblia. Something is taking place in the spirit but I don't know. Ninapata tu sitaki anything to do with the women. So with the time also, ninaposoma Biblia siku ya tatu nikaanza sasa maombi.
Peke yako tu.
Mimi sasa ninaomba. Na ninasoma Biblia from saa 1 to saa 6. Nimedelete pornography zote kwa simu yangu. Ninasoma Biblia kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 6. Ninaamka, ninajishughulikia kwa nyumba. Mtu akinipigia simu ni nani? Sasa nikaanza hata kuwa delete kwa simu yangu. Nimewa delete karibu wote. Wengine bado wanapiga, ninamwambia mimi siko, I'm not around. Ikaenda hivyo, nikaanza maombi. Ninaomba saa 7, ninatoka, ninaenda kwa senta, ninatulia. Saa 10 ninarudi, ninaomba. Saa 1 ninaomba mpaka kitu saa kama saa 3 hivi. And the more I was praying and the more I was in before the Lord doing all these things, then what happened is that another shift took place. And the shift that took place was that usiku sasa nikaanza kuamka kuomba. Na hiyo siku ndio sasa ilikuwa the last day. I think it was the fifth day. Nilipokuwa sasa nikiomba, then in the midst of prayers nikaanza kusikia sauti yangu inapanda juu sana na ninalia. Sauti yangu ikaenda juu, so ni kama sasa you are in a warfare. And I was crying to God and telling God to cleanse me, to forgive me.
and to remember me. And in the midst of prayer, a voice came, audible. And the voice called me by my name. 3 times. Called me Joackim, Joackim, and his coarse voice, but audible. Sauti kubwa inanguruma. Nikapost maombi. But wenye nilipost maombi nilifunga macho, but I am crying now. Sitamki neno, ninalia tu. So ninasikia ile sauti na akaniambia, Joackim, I'm sending you. And I'm sending you to Sultan Hamud. Go to Sultan Hamud and tell my people in Sultan Hamud that I am the Lord their God. I am coming very soon. They stop the wickedness that they are doing. End of voice. Nikajipata ninatetemeka, ni kama nilikuwa kwa baridi. Nikaanza kutetemeka, ushatetemeka unasikia meno zinagongana ta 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 ta. Nikaamka mbio kwenda kwa ile room nyingine kuamsha kijana mwenye nilikuwa na yeye tunalala, tulikuwa tunaishi.
Ulikuwa Kisumu bado?
So hizi vitu zinafanyika nikiwa Homa Bay County.
Homa Bay.
Yes.
Okay.
So nikaenda kumwamsha, nikamwambia, we nani? Umesikia huyu mwenye ameniita na akaniongelesha? Akaniambia hapana, mimi sijasikia yoyote, nilikuwa ninasikia tu ukiwa unaomba na unalia. Na ulikuwa unaomba kwa sauti na unalia, hata mimi nilikuwa nashindwa kwani nini inaendelea. Then nikamwambia kuna mwenye akaniita na jina langu na akaniambia ananituma Sultan. Sultan iko wapi? Nikamuuliza hivyo, Sultan iko wapi? Akaniambia hapana, sijui, lakini mimi sijasikia kama mtu anakuongelesha. Unaona, wakati Mungu alimuita Samueli, Eli alikuwa. Mungu akaongelesha Samueli, lakini Eli hakusikia. Ndiposa Eli akaenda akamuuliza Mungu amesema nini? Kumbuka tena wakati wa Paulo ambaye alikuwa anaitwa Saul, wakati alipatana na Yesu Kristo, baada ya kuona ile mwangaza, Yesu alimuongelesha, lakini waliokuwa na yeye hawakusikia sauti. Ni kwa nini? When you are being called, God is calling you alone.
Alone.
He's not calling you the rest. Because the rest wangesikia hiyo message, ingekuwa wao pia wangekuwa kwa hiyo mission. So the voice that Paul had and Samuel had was for Samuel and was for Paul. So the voice that I had was mine kumbe. Na hapo ndipo sasa nikaanza kutaka kujua Sultan Hamud iko wapi.
So hukuwa unajua kabisa.
Sikuwa nimejua Sultan Hamud. I was only learning about Sultan Hamud in geography and history. I didn't know where Sultan Hamud is. Nikaanza kufuata Sultan Hamud. And after that voice, it was around saa 9 saa 10 hivi in the morning. The following day, kuanzia saa 1, ninapofungua Biblia John 3:5. John 3:5. John 3:5 inaniongelesha about baptism. That unless you are born again, you shall not inherit the kingdom of God. So nikaanza kutafuta ubatizo. Nilitafuta maana I don't have anyone to guide me. Nilienda hadi kwa hao mapastors wa SDA. Nilienda kwa wachungaji wengi wanibatize. Wengine walikuwa wanakataa kunibatiza kwa sababu they knew my history. Ninaambia wengine nilisikia sauti akiniongelesha akanituma Sultan. Wengine wananiambia siku hizi Mungu haongei na watu. And none of them, I tried as much as I can, I mean as I could, but none of them bothered to baptize me. Nikatafuta ubatizo mpaka online. Ndio nikakuja nikabatizwa Nairobi. Na aliyekuwa anaitwa Jeremiah Muriithi ndiye akanibatiza. So that is how my history is. How, na since then mambo na wanawake iliniondokea. Mambo na kulala na women iliniondokea. But to any viewer who is watching this, the devil will never give up with you, because he knows where and the area that he had captured you. Battles bado zinakujanga, but stand strong in the Lord.
Vita bado zinakuja, changamoto bado zinakuja, kwa sababu he wants to bring you back to where you are. And the Bible is telling us that if we build again the things that we demolish, that we destroy, then we make ourselves a transgressor. So it is only the grace of the Lord that has kept me. It is only the grace of the Lord that has kept me till this far.
Amen.
Since 2020, I got my call 2020 November. I got born again and transformed and baptized on November 14th, on Friday, 2020.
2020.
Before I opened this church, I never just got born again and I came to Sultan and then I opened a church. No. It took 1 year plus before kanisa ifunguliwe. Nilikuwa nikihubiri tu. Not only in Sultan, but in many areas. And rebuking this sin, telling people how the devil is operating using this sin. The devil has entered even in churches using this sin, sexual immorality. Unapata even also in churches, hapo kwa kanisa, waimbaji, wachungaji, kila aina, the same same sin. It is the greatest tool that the enemy is using to bring many people down and to destroy people's lives. So that is my story, and that is how my life was. Thank you.
Wow, that is so great, Mchungaji. Now you came to Sultan. Eh? How was the journey?
Now, my coming to Sultan, I didn't know Sultan, where Sultan is. So after I was baptized in that church, and then I went to prayers and fasting for 7 days. After prayers and fasting for 7 days, I was afraid because I don't know even how I'm going to start preaching. How will I start telling people that Jesus Christ is coming back? How will I tell people to repent? Nilikuwa ninajiangalia, ninaogopa. The first tool that the devil is using is to instill fear in you. Fear is the greatest tool that the enemy is using to detach you from the work of God, while faith is the greatest tool that the Lord God is using to draw you near to him and to do many, many things. Now, wakati nilibatizwa kwa ile kanisa on a Friday 14th, then nikarudi nikakaa na rafiki yangu Nairobi. Nikasema today I will have to go to church. So nilipoenda kwa hiyo kanisa, it is from that church, because huyo jamaa aliniongoza pale ambapo church iko. Nikaenda nikaabudu na wao, nikaenda kwa maombi, prayers and fasting for 7 days. Niliporudi, maana nilienda Sunday to Sunday. The same Sunday niliporudi, that is when now I had to talk to them. Na nikawauliza, brethren, mimi nilikuwa nimetumwa mahali na sijui penye nimetumwa. Nimetumwa pale ambapo inaitwa Sultan Hamud. Naomba munielezee Sultan Hamud iko wapi. Kwa hii fasting yenye nilikuwa ninafanya 7 days, that is when the Lord showed me, because I wanted to see God who talked to me. That is when I was shown even how my ministry is going to be. And everything in this ministry, the ones that have taken place and the ones to happen next, zote nilionyeshwa zote. This ministry, as I am here, I know what will happen. Si ati mimi ni mgeni, si ati vitu zingine zitanipata na mshangao. Hakuna chochote ambacho kitanipata na mshangao. So pale Nairobi wao ndio wakaniongoza, wakaniambia Sultan Hamud iko Makueni County na huko ni mbali. Nikamwambia tu mniongoze niende. Nilikuja Sultan Hamud. Nilipanda gari Nairobi 500 mpaka Sultan. Kufika Sultan nilifika saa 7. My sister, I'm telling you, I didn't know how to start preaching. And any viewer who is watching at me, mimi mnaponiona kama mimi mchungaji, mimi sikuwa nimejua hata kutafsiri Biblia. Sikuwa nimejua anything. I didn't even go to any theology school, and I've never even attended any. But this is a miracle that happened to me when I reached in Sultan Hamud. What happened wakati nilifika Sultan Hamud saa 7, nikashindwa nitaanza kuhubiri aje. Nikaona Waislamu wako. Wengine walikuwa wamenitia uoga pale kwa kanisani kwenye nilikuwa ninatoka, wakaniambia huku kuna Waislamu wengi.
Unapoenda ujihadhari sana, maana Waislamu hawachezi na watu. Ulikuwa unatiliwa uoga. Sasa nilikuja na uoga mwingi, lakini nilipokuwa pale nikamwambia Mungu, nitaanzaje? An idea came, not my idea. The Lord akanisuggestia niende niandike bango kama hii yenye nimeandika. So this is what happened. So the Lord akanikujia na with an idea, niende kwa seremala, a carpenter, and nitengeneze bango. And this is what I made. Nikatengeneza hizi, imeandikwa tubuni dhambi, Mark 1:15, stop sin, repent your sins, na hii pia. So these are what I nilitengeneza. Unaona hizi? So wakati nilitengeneza hizi, nikaanza kutembea nazo nikiwa nimebeba hivi, ninaziinua, siongei, maana niko na uoga ya kuongea, lakini hata kuzitoa chini na niziinue ilikuwa sio rahisi, lakini Mungu akanisaidia nikainua mara moja hivi pap. Wakati nilianza kuinua hizi bango, nilianza kutembea. Nilitembea the entire land of Sultan. Nilitembea watu wakiwa wanasoma. So wengine ndio walikuwa wananiita, wananiuliza what is that? Ninawaelezea. Then nikarudi kwa barabara, nikasimama katikati ya barabara, nikabeba hii bango. Wakati nilibeba hii bango sasa katikati ya barabara, this is what happened. Waislamu wengine wakaniita. Wakati waliniita, wakaniuliza hii ni nini? Maana ile bango ingine nilikuwa nimeandika Jesus Christ is coming back, stop sin, repent today. Unaona? So wakaniita, why are you telling people that Jesus Christ is coming back? Umejua Yesu, Yesu ni nani? Vitu kama hizo. And I remember on that day nilikuwa na hii Biblia ya watoto imeandikwa Easy to Read version, ERV, Easy to Read version ya watoto ya Sunday. That is the Bible yenye nilikuwa nayo. So when they were asking me things to do with Jesus, I didn't know. The only thing I know that I was told, go and tell people of Sultan to stop sin, the wickedness that they are doing in that land, for I am the Lord, their Lord, I am coming. Unaona? I'm coming soon. Tell them, tell my people in the land of Sultan, waache uovu, waache dhambi, maana mimi nakuja haraka sana. So hiyo siku yenye hao Waislamu walikuwa wametoka mosque wakaniita, and they were over 10 people. Wakanizingira, mimi niko katikati. That is the day that the Lord increased my knowledge of interpreting the scriptures and reading and quoting the scriptures. Maana walipokuwa wakiniuliza anything concerning Jesus, I could listen to that sauti yenye iliniongelesha in my spirit. Ninasikia ananiambia open a certain book, na ninafungua chapter na verse na ninawasomea. I did that hadi wao wakasema, we na si umejua Biblia sana. That is how I learned to relate both the Old Testament and the New Testament scriptures to harmonize them and teach about Jesus. So that is how I found myself in Sultan Hamud. And nilihubiri for one full year and some months before nijenge church. And even building the church was also from the Lord himself. After one year plus, ndio akaniambia sasa, put their sanctuary. That is where now we have Church of Truth Sultan Hamud. We are telling people the truth of God, telling people to repent of their sins, telling both women and men, children, youth, kila moja. Watu warekebishe njia zao, for Jesus Christ indeed is coming.
What a testimony. Yaani dunia watu wanapitia mambo.
Mambo mengi sana.
Before Mungu atengeneze mtu akuwe mtu. Hata these men of God, they've gone through a lot.
Yes.
So mchungaji, just allow me to ask you a few questions, maybe to allow our people or rather our audience to understand this.
Listeners.
Yeah. Maybe this spirit ilikuja kukusumbua baadaye after you got born again, ama those women waliwahi kukusumbua, because I believe you are now married, eh?
Yeah.
Waanze kukusumbua kupigia masimu. Has it ever happened?
Yeah. What I'll tell you is that the Bible says when you are delivered, then those spirits, they don't just quit.
They will go into desert, they wander, and then if they don't find a place of rest or whom they can enter, then they will say to themselves, let us go to our old house. Tuangalie kama imekuwa safi, na tuende tuangalie kama bado ako macho. Unaona, when you are born again and when you are delivered, like this one, I was never prayed to, but it was just as a mysterious deliverance. So unapata those spirits will come back, and when they are coming back, they want to see yule aliyekukomboa uko na nguvu bado una testify your faith, do you stand still? Unaona, so walikuwa wanakuja. Kuna wale ambao unaona bado kama hata kama uliwa block, they were still calling because haukuwa umewaambia ya kwamba tuachane. But I remember when I went back home, kuna wale ambao I went even into those centers where I used to stay, na nikahubiri huko, and I told them, even here there are some other women whom I slept with, and I'm telling you, repent of your sins, whatever the things that we did were wrong. Nikaenda mpaka kwetu nikawahubiria watu, wengine nikawaomba msamaha, wengine nikawaambia, nikawakuta, nikawaambia ya kwamba yale yote tuliyokuwa tumeyatenda yalikuwa dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inastahili hata wewe utubu dhambi zako. Unaona, tubu dhambi zako, maana usipotubu dhambi hiyo zitakufuata. Unaona? So kuna jinsi ambavyo shetani atakukujia. Anaweza kosa kukukujia kwa njia ya hao wanawake sasa, lakini atataka kukutorment. Kuna utapata ya kwamba wanakukujia hata kwa ndoto. Unaona? So if your spiritual life or your spirit man is not well groomed and trained into prayers and fasting and to the fear of the Lord, then unapata the attacks ziko kila mahali, zinakuja in different ways. Women are there, those who will still want to try and test whether whatever you are now claiming to be you are, is it true? So baada ya hata salvation ilikuwa, but what keeps you is your stand, and by the grace of God, if you fear God, then Mungu ndiye anakuwezesha. Yes.
Amen.
Amen.
And maybe did you tell your wife before you approached her, akwe your wife?
You know, before even we got married, aliona hii testimony yangu. I had recorded it somewhere. Na aliona hii testimony yangu. So when she was coming, when we were now entering into marriage and courtship, before getting married officially, Yes, yeah.
You did a wedding?
She knew ya kwamba mimi nilikuwa mtu aina gani. Mimi pia nikajua yeye alikuwa mtu aina gani. Unaona? So my testimony alikuwa amejua mimi nilikuwa mtu wa aina gani, hata watoto wenye nilikuwa nao kule nje. Ikabidi nikamwambia, na hata hao watoto saizi we are co-parenting together.
By the way, you got how many kids?
Wale ambao nimewajua, wale ambao mama yao waliniletea wakathibitisha huyu ni wako, na ni mimi pia nikaona yenyewe siwezi nikakataa, ni watatu, lakini nimejua wako wengi. Of which mimi ukiniletea pastor saa hizi, huyu ni mtoto wako tulipata na wewe, siwezi kataa. Maana nimejua that was my history. I lived that life. Kuna wale ambao waliavya mimba. Kuna wale ambao hawakuavya mimba, lakini wale wengine walienda na watoto. Unaona? Like recently after now after mimi sasa nimekuwa mchungaji, mwingine alikuwa ananiambia, oh, wajua tulipata mtoto na wewe, oh, mtoto akakufa. Mwingine sasa wakati alikuja kurealize siku hizi mimi ni pastor, akaniambia, you know we had a daughter with you. Nikamwambia mimi siwezi nikakataa. The only thing, niletee mtoto nifanye DNA, nitamchukua mtoto. I'll take my responsibility. I'll not run from my responsibility. Hata wale ambao wenye wako in the figure, my wife knows about them, anamijua ya kwamba ninawasomesha, ninawafanyia chochote wote. So amewajua, and that is how now I was. Yes.
Wow. Yeah, kuna uzito hapa. Now, you said that you slept with married women, small girls. Well, let's talk about the married women. Haukuwahi patana na maybe mabwana zao, those cases? Hmm? You know, you can be beaten up very badly.
Yeah, there's a day, and I really thank God because God had a plan for me.
Wakishajua unalala na mabibi zao.
I would have gone long time ago. I think that 2020, I would have been dead now.
I'd have been buried. And I'm telling anyone, there was no way that I could see God. I would have been in the lake of fire. So what is happening is that the devil anatupatianga wisdom ingine yenye unajiona we ni mjanja, lakini it is wisdom that is full of corruption. It is not, the Bible is saying that that wisdom is not from above, it is the wisdom from the earth, the wisdom of the devil. So hao mabibi za watu wenye nilikuwa ninalala na wao, hakuna mwenye nilipatana na bwana yake. Maana we used to go and then unapata ya kwamba tulikuwa tunalala kwa mahoteli tofauti, but where I could face my death ilikuwa ni kwa mtu. The devil can give you a false wisdom. There is a true wisdom from God and there is false wisdom from the enemy, from the devil. So I used to operate with that wisdom which is full of falsehood. Kwa sababu unapata ilikuwa inabidi ninaenda hata kwa boma ya mtu yenye mwenye wajua pale Ujaluoni wengine ni polygamous. So the second wife, huyo msichana mdogo ama mama mdogo, unapata ya kwamba sasa that spirit amenipeleka mpaka kwa boma, na unapata kwa hiyo, for example, kwa hiyo boma kwenye nilikuwa ninaenda, unapata that boma imekuwa fenced na hata kuna umbwa kali sana. Na what surprised me, nilikuwa naweza ingia na hata umbwa wenyewe wananikaribisha kama mwenye boma. What I didn't know and I came to realize later, if you have the spirit of sexual immorality, that is the same spirit yenye iko hata na umbwa. So this spirits no spirits, whether it is in animal, na nimekuambia kuna wakati hata nilikuwa nimekamata umbwa. So these spirits no spirits. The spirit yenye ilikuwa ndani yangu is the same spirit yenye iko ndani ya umbwa. Unaona, because it is sexual, it is an immorality. So unapata hiyo siku, na nilikuwa ninaenda hadi na panga, nimenoa panga vizuri, na that wisdom inaniambia nikipatikana kwa nyumba ya huyu mama na bwana yake anipate, mimi kila ambacho ninatoa ni kichwa.
Kichwa ya huyo bwana.
Ninatoa na sasa inaniambia ninatoa kichwa yake na mama na watoto, ndio sasa mimi nisipatikane.
Ha.
Unaona? So and then uchukue namba ya simu, uchukue simu zake, unaona vitu kama hizo. That was now the spirit. Hapo ndio sasa ipenya pale ambapo ilinifikisha. Lakini head on collision na bwana ya mtu, Nimecause hata nyumba hapa, hata ndoa za watu wengine iliharibika. I remember very well, but all in all I went and I told them, God forgive me, and I told those women, repent. Maana hata walipokuwa wakiniona nikiwa ninahubiri hawakuamini. So any kashfa yenye ilinipata ati nilikuwa nimepatikana, na unaona the more haupatikani ndio the more shetani anakudanganya ya kwamba wewe ni genius. So nilikuwa ninazidi kufanya hizi vitu nikiwa ninaona I am a genius person. Kumbe it is blindfolded. You have been blindfolded with wisdom which is of falsehood. So that is how I used to operate. But nilikuwa nimeanza kuhisi kifo. Nilikuwa nimeanza kuhisi kifo. I'm telling you my sister, nimetenda uchafu mingi sana. Mingi, zingine siwezi nikasema, but mingi tena zaidi. Yes. Hata kama ni pale nyumbani unapata even wale ambao unawaita ya kwamba these are my mom. Hawa ni mama yangu, hawa ni madada zangu. I've slept with everybody. Everybody.
Mama zako aje?
Your mom, usiku mtaa kwa ile penye unatoka.
Oh yeah, ile unaambiwangwa mama rika ya mama yako is your mother.
Not biological.
Yeah, I know.
Huyu ni mama yako, huyu unaita mama yako.
So you've slept with women who are the age of your mother.
Yes. Even more than her age. Yes.
God is good. You are here giving this testimony.
God is good. I'm here. I really thank God because nisingekuwa mimi, kusema tu kweli, nimeona wengine wamekufa, wale ambao nililala na wao, nimeona wengine wamekufa.
Because of HIV.
Some women wamekufa. Ninaona wengine, some men like me, maboys wenzetu katika hiyo wakati wenye tulikuwa, unapata ya kwamba ni kumbe ninalala na huyu mama, huyu mama ako na virusi vya ukimwi, na kuna ninasikia nani pia anakujanga hapo, huyo nani ako na virusi wa ukimwi mpaka wa leo. Many are on medication, but I thank no, nilitoka bila.
But wewe ulitoka bila.
Wengine wako on medication, some are my friends nowadays, nikiwaangalia hivi nawaambia, lakini I'm not telling them I was there where you were. Unaona?
But I knew.
Let us talk about your high school teachers and your primary teachers that you used to sleep with.
Now, I didn't sleep with a primary teacher, but I used to kuwatongoza.
Okay.
Nimekuambia nao sasa wale ambao nilikuwa ninalala na wao ni watoto wa shule sasa. But that spirit was propelling me to go and even seduce high school teachers and primary teachers, nurses, nini, watu wote, lecturers, secondary teachers. Sasa wale ambao hawakunifundisha mimi, unaona, kwa sababu kulingana na kile ambacho nilikuwa ninafanya, I used to interact with many teachers. So unapata I interacted with some and I slept with many of them. Unaona, I messed with many of them in high school. Wengine wako HIV positive and I knew huyu naye ako na virusi vya ukimwi, lakini
So the same high school?
Not the same high school. Nimekuambia there is something that I was doing in high schools. I used to do literature works. And so I had a theater group. So when I used to go and perform, so unapata hao walimu wengine nilikuwa wenye nina interact na wao. Yeah, and many of them sasa wengine ndio walikuwa wanani seduce, kunitongoza mimi, because I told you this thing depends with the rank. This thing depends with the rank.
With the rank.
So that is what happened when it comes to high school and all these teachers.
This girl whom you slept with on the altar, church altar. What happened after that? Maybe you can just clarify about that.
You know, there is nothing that will happen after that, because what is happening is that the devil just wants to mess up with you. Umelala na yeye, ameenda zake, wewe umeenda zake.
Yaani tu kwa altar ya church.
Yes.
Na kwanza ningetaka kujua hiyo mlango mlibomoa aje?
I know you have been into villages, not all security kwa makanisa zenye iko in the villages ati sio iko tight sana.
Na ulikuwa unaenda hiyo church?
No.
Wewe ulikuwa altar boy?
Church ilikuwa karibu na kwao. So kwa sababu ni jioni na umetoka kwenu, so we had to finish our business there. Let us look for a place tuingie hapo ndani ya kanisa. Hivyo.
Ulikuwa altar boy for how long?
Altar boy nimekuwa
Ama up to which class?
tuseme for 3 or 4 years.
So ukiwa high school bado ulikuwa altar boy?
Nimeacha nikiwa ninaingia high school. Nikiwa ninaingia high school, nikiwa ninaenda kujoin form 1.
And when all this was happening, yani hakuna hata mzazi wako ama hata relative mwenye?
Now, to make it worse, my parents didn't know. Nimekuambia the devil is giving you false wisdom. Unaweza cheza na akili ya watu. Unaona, I used to walk at night, go and sleep in these homes. During the day, ninaenda mahali pale ambapo sijulikani. The devil is serving you with false wisdom, yenye unaona yale ambayo unayofanya we ni genius. Hadi wazazi wako hawakutambui. Na wewe sasa utajigamba ya kwamba you are a star boy. You are not a star boy. You are a star of hell. A child of hellfire. Child of the devil. Son of Satan. So my parents couldn't realize that hata kwa area watu hawakuwa wamejua ya kwamba niko na hizo tabia. No, hawakuwa wamejua. But they got surprised when I went, and this testimony I've testified it to be open and public in my home area, and people were surprised and shocked. My mother heard of it, my father heard of it, everybody, my sisters, my brothers heard of it. So sio jambo geni. Maana for you to ashame the devil, come out clean, and then the devil will be ashamed. And when you are doing that, pray God to give you more grace that you are not going to fall again into that trap. Maana the traps are there. Shetani anatembea tu anaangalia your weakest. Amejua ya kwamba kama wewe ulikuwa mlevi na ukiacha ulevi, with the time unaweza jipata ya kwamba umerudi tena. So you only call for the grace of God to sustain you. So I'm sustained by the power of God. I'm not sustained by my own wisdom. Siwezi nikajigamba ya kwamba siwezi nikarudi, but naweza sema ya kwamba the Lord ndiye amenishikilia nisirudi kule, because this testimony can be laughed at later.
Unaweza pata ya kwamba niende tu nena nianguke na either washirika ama mtu yeyote, ama nitoke hapa niende nilale na hata mama mwingine Mombasa, ama niende Tanzania. I am telling you, when the devil wants to shame you and to nullify your testimony, he will. So the only thing you do, keep your faith and keep your stand. Tell God to help you. Many have come, many have tried, even here on social media. Wale ambao wanao watch hii testimony yangu, kuna wengine ambao wenye wametumika kutaka kunitrap. Wengine they have called me. I think someone is calling me that I want advice, I want counseling, I want prayers. And this is also going to anyone who is watching. Wherever you are watching, when you are taking my phone call, my number, then you take it purely for the word of the Lord. Ninakwambia, I have, well, in some other platforms where I have testified my testimony, I have aired my testimony. Kuna wale wamama ambao wenye wamejitokelezea, wengine wanataka kulala na wewe. Wengine wananiambia, "Pastor, I want you, ninakuhitaji." Those are the same same spirits that are being used even on this social media to come and they want to find a way on how they can pin you down. Some are willing even to pay your air ticket. Some are willing to pay your bills from where to where. Unaona? So the devil is at work. The devil is really at work. Even here in church, many have come, and I'm telling you, many women have come.
Even in church.
Even in church. The devil is also is at work, wants to make sure that you were once my child, you were once my servant, lakini uliniacha. So wanakuja kuangalia how strong and great is your faith. Unaona? Some are coming with an intention purely. Mimi sikudanganyi. In church I've seen hata wale ambao wenye walikuja walikuwa wanataka ati they want to be, ati wametoka places tofauti, or they saw my testimony, they have heard my preachings, or wamependezwa nini. That is not what they want. Then mimi ninaenda ninauliza God, who is this person? And the Lord is revealing me the intention. And the intention, anaona ya kwamba kama kile ambacho alikuwa anataka hata akai Sundays mbili ameenda. Wengi wamekuja na wakaenda. Wengine wanasema wametumwa na Mungu. They have come. Wengine hadi wanakuja na their husbands tudhibitisha ya kwamba, oh, sasa mimi nitaona huyu amekuja na mzee wake, haiwezi kuwa na mambo. Kumbe ndio huyo huyo. Hawakai hata Sundays mbili, wameenda.
So ni mipango tu, hata si Bwana, si Bwana ati ni plan ako tu nayo kukuangusha.
Ni mipango. No. Ni plan ako tu nayo kukuangusha. Because I'm telling you, when the devil knows what God wants to use to do with you, amejua kile ambacho Mungu anataka kufanya na wewe, na anajua ya kwamba this or this thing or that thing is so much powerful na inaenda kuharibu kingdom yake, anataka kukuangusha. And many servants of God wanaangusha with women. It is women, nothing else. The Bible says in the book of Proverbs that she has brought many generals of God down. So women are the tool that the devil is using to bring men of God down. Angalia Delilah and Samson was a woman. Look at David. Look at Solomon. It is about women. So unapata if you are not careful, and now I really thank God because of the grace, because temptations are there. Temptations iko hata kwa mchungaji. No one is above temptation. No one is prone to temptation. Even Jesus was tempted. So we are under temptation, but stick to God. Stick to the word of God. You know that, look at the temptation that Joseph went through. Joseph alikuwa tempted, ndio sasa kila ambacho Mungu angekuwa amefanya ndani ya maisha yake ingeharibika na ingekatika.
Kabisa.
So yeye akamwambia Potiphar's wife, this thing that you want me to do is against God. It's against the commandments of God. And I cannot do it. I did it because I had no fear of God. I did it because I was in darkness. But now I have seen the light of God. I have seen the glory of God. I have seen the works of God. Unaona? So that is how the journey is. It is not easy. It is a journey of battle. You need to fight daily. You can't stay without fasting. You can't stay without prayers. You can't stay without reading the word of God.
So it is a continuous thing. You need to do it daily. Kwa sababu ukilala kidogo hivi utajipata umenaswa. Unaona? So it is about the grace of God to be more upon you, to be sufficient upon you.
Amen.
Amen.
You've talked about praise and worship pastors who do things, immorality in churches. Maybe at one point or another, has it ever happened to your church?
Not really. Because the Bible is telling us that be sober, be vigilant. Mimi hapa, the Lord has enabled us and has enabled me to be very, very careful because I know how that spirit works. I was once there. I understand how it operates. It operates. So if I see that spirit in you, I will come and I will counsel you in person. Unaona? Kuna wale ambao ninaona those spirits ndani yao na ninawaendea in person. It doesn't mean that if you see that spirit of sexual immorality in a person in church, then that is not a church. No, the devil, Paul is saying in the book of Romans 7 that sin is always present with me. In me there is nothing good. But lakini dhambi iko na mimi bumper to bumper. Shetani anataka tu ulale kidogo na utende dhambi. So wewe kama mchungaji unastahili pia wewe uwe mwangalifu sana.
Alert.
Uwe alert. And then you train these people, you train the youth, you train the praise and worship team. You don't know, you know what is happening with the praise and worship team is this. This thing inaanzanga with the sin of pride. Wakati imeanzanga in the sin of pride ndani ya praise and worship team, then that pride ndio inaenda kuescalate ndani wingine, kitu ingine. Biblia inasema ya kwamba dhambi hushika mimba. Huwezi jua kama imeshika triplet, unaona? Ama kama imeshika nini? Twins.
Twins.
So hii dhambi ikishika mimba ya pride, utapata ya kwamba because there is that seed of evil, then the devil will bring more corruption. Ndio unaona sasa mtu wa keyboardist analala na one of the praise and worship member. Mwenye anakwanga their lead member ndio ako na nani. Hapo ndipo sasa unapata ya kwamba vitu fishy fishy inaanza kuingia kwa madhabahu. Na hiyo spirit kama hata iko na mchungaji na mchungaji anafanya na anajificha, that spirit automatically now will spread in church. Utapata mchungaji analala na wanawake watu kwa kanisa, analala na waimbaji kwa kanisa. Na these things hata kama wengine wamejua ya kwamba pastor so and so analala na nani, lakini they won't come out. Kwa sababu gani? It is a dominating spirit. It has dominated them. Na unaona sasa imespread hadi even to the members. Unaona? So even to the members unapata ya kwamba pastor analala na mshirika pale. Unaona? Naye akipatikana ama ikijulikana ama tuseme isipojulikana, the spirit that is operating the altar is the same spirit that will operate within the members. Kwa sababu mnalishwa neno la Mungu kutoka kwa pasta wenu. Na pasta wenu kama ni mwizi, wizi itakuwa ndani ya kanisa.
Sure.
Kama pasta wenu ni mtu wa magendo, hata members wa kanisa watakuwa encouraged kwa magendo. Unaona? The Bible said the blind is leading the blind. So if a blind person is leading other people, even nyinyi nyote mtaanguka katika hiyo shimo. Unaona? So kama altar imechafuka, imechafuka kwote. So on the altar you need to be very careful. Altar sio ya kila moja. Uwe na sauti tamu gani unataka kuimba? No, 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 no. Like that lady I'm telling you, alikuja yeye ni mwimbaji. Au mara ameimba na kina Christian Shusho, au mara ameimba na Sarah K, mara ameimba sijui na kina nani. Sasa nataka kuja kuimba hapa. But I detected and I went and I asked God, who is this woman? Who is this lady? And the Lord revealed to me the intention. When the Lord had revealed to me the intention, wajua hata wao wamejua. Wakati ushawatambua kiroho, then wana detach themselves. Hawakuji tena hapo, kwa sababu that is a failed mission. I'm telling you here, hata kuna wengine wenye msichana anakuja ati akuwa anataka kukuja kwa maombi, anakuja jinsi ambavyo hata ukiona venye amevaa, Ati anakuja kwa maombi. This person is not after prayers. So such kind of people ninakwambia kaa huko. Unaona?
Sometimes inabidi uapply ukali kidogo.
Kaa huko, nilete mama mwingine ndiye akuongeleshe kwanza, akuambie venye unataka, kwa sababu kuna traps zingine zenye usijiingize. Usijipige kifua ya kwamba wewe ni pastor unaweza cancel any woman. Never. Never. And don't be in any isolated place with a woman if wewe ni mchungaji. Iwe ni bwana bibi ya mtu, iwe ni mshirika, never. These are now Heri kuwe na bibi yako ama kuwe na mtu akuje na kama ako married akuje na bwana yake.
Heri kuwe na bibi yako. Ama kuwe na mume wake, if she is married.
Na hata kama wewe ni mchungaji usiende kwa nyumba ya mwanamke.
Sure. True.
Usiende. Na msimuite ati tukutane kwa hoteli. Ati tukutane pale kwa hoteli ya nini. Never do such a thing. Because those are the traps that the devil is just waiting for you. And you will not say that I am a man. Ati mimi siwezi nikaanguka. Never say. So it is better you create boundaries and you have your own principles of operation of doing your services. Na nikiona hiyo spirit iko kama iko kwako, nitakwambia, I will counsel you with wisdom. Like that woman mwenye alipata namba yangu online, na si moja, wengi wamefanya hivyo. Wengine wakiwa wameona I am too much rigid and I am taking you to back to the word of God, wana disappear. They don't call again. They don't, hata wengine wanakudelete sasa. So that is how hard it is and that is how easy it is. So bado ni ngumu, lakini bado tunapambana.
Mnapambana. Allow me to ask you this last question as we wrap up. There is an interview I did almost the same like this one, a man of God. Pia alikuwa kwa immorality for so many years. He slept with many, many women, positive women, married wote. Na aliend up kulala na wanawake wa wachungaji. Has it ever happened to you ukiwa kwa hiyo world of darkness?
No. World of darkness.
Fanya hiyo immorality.
Let me maybe clarify something about immorality. Immorality sio kulala tu na mtu peke. Sio kuwatch pornography peke. Sio masturbation peke. Wajua kuna wamama hata wenye wanafanya masturbation. That is sexual immorality. Kuna wale wenye wanafanya kuwatch pornography. Whether you are married or not married, watching pornography is sin and it is wrong. Whether you are married or not married, it is not advisable. And then there is also another sexual immorality area yenye watu wao wana neglect, na hiyo ndio ina dominate watu wengi sana. Sexual immorality starts in the mind. Unaweza kuwa nimekuangalia pale, nimeona, umeona either wewe ni bibi ya mchungaji ama wewe ni mshirika ama wewe ni nini, lakini jinsi ambavyo nimekufikiria kwa akili yangu, that is enough. Jesus Christ is saying that whatever is defiling a man is what is coming from inside, not what enters. And then unaweza kuwa unaangalia, hata uangalie msichana venye anavaa, venye siku hizi wanavaa vichafu na vibaya. Unaona amevaa ka miniskirt, amevaa hiyo katroza yake, unaangalia sasa matako yake, ukiangalia hiyo nyuma yake unaanza kuvisualize. That is already sexual immorality because that is sin that you are doing. Na hata wale na hata hao wamama na hata hao wasichana wenye wanafanya vitu kama hiyo, they are making people to sin. Do you know? Wao wakiwa wamefanya hivyo, automatically doing that alone already is sin, because Biblia inasema ya kwamba na hata wewe mwanamke ambaye utafanya huyo mwanaume atende dhambi nawe, you are not exempted from punishment of God. So sexual immorality starts in the mind. Naweza kuwa nimekutazama, nimekuangalia, nimeangalia venye umevaa, nimeangalia nini nini, then if I don't subject my thoughts into the power of God, I subject my thoughts into evil thoughts, then ndio sasa nianze kuvisualize. Kuna wale ambao watalala na wewe hata wasipolala na wewe physically, but in their thoughts. Unaona, that is sin. And that is also what I also used to do. Nilikuwa ninaweza kuangalia, ninakuangalia venye unakaa, your anatomy, so many things, then I visualize. That is also sexual immorality. Yeah.
Okay. So at one point it happened to you with the wives to the pastors?
Yes. Not No.
Other women and ladies.
Wow.
Because it couldn't be happen to pastors because mimi sikuwa kwa kanisa.
Haukuwa kwa kanisa. Yeah, sure. But this one was a beach boy. Now, he was saying the pastors' wives used to go there, huh, for sexual satisfaction.
Unaona? Unaona what is happening is that these things are about spirit. Life is spiritual. Na unapata, I told you one thing, that spirits no spirits. Not that even that pastor is dormant ama ni nini. No. Huyo kijana kama mimi, kama niko na that spirit, I have that power to bewitch you until you submit yourself to me. I told you this, it is about the rank. To make you submit to my power so that I can do whatever the thing. I make you now my slave and I take more power from you. And that is what is happening.
Now, what should people do to escape this trap? Because it is all over, even in churches. People are so immoral. Huh? So what should people do?
The Bible says, and this is the advice, don't open any door. These things, the devil will never attack you until you will open a door. The devil doesn't have power to come into your life and dominate you into sexual immorality or into alcohol or into cigarette smoking or into theft ama into nini, so many things, until you will open a door. And let me read that for you, because it is now to advise people what they need to do when it comes to this spirit now. I want us to read the book of James chapter 1. The book of James, and in chapter 1 from verse 13. The Bible says, "Let no man say that when he is tempted, I am tempted of God. For God cannot be tempted with evil, neither tempted he any man. But every man is tempted," sikia hapo, "but every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed." So it is what you feed your mind. It is what you feed your eyes. It is what you want to listen. Huwezi ukaniambia ya kwamba uko na simu unaona venye akina Zuchu wanatwak wanadengua kiuno yao, alafu utoke hapo tena uanze kuvisualize sasa hii venye Zuchu alikuwa anafanya hivi, uende uone hata pornography, then after kuwatch pornographic videos, then ukuje then useme ya kwamba you are going to be safe. The moment you open the door through your eyes, Biblia inasema ya kwamba hii ni gate. Your eyes are gate. What you are listening, the kind of music that you are listening can affect your spiritual life. The kind of videos that you are watching can affect your spiritual life. Unaona? The company that you are accompanying yourself with, wale ambao wanaokuzingira ni watu wa aina gani, they can also affect your spiritual life. So all these things depend on how you are going to treat the doors, and you look at which door is being opened. Na ni mlango gani inastahili nifunge. Funga milango. Biblia inasema give no place for the devil. So ili you be safe, and how people can overcome this, close the doors and keep the boundary, both in church and outside. Wacha kuzoeana na mtu na unaona hizi vitu zinakaa kama utani. Hizo speech zenye tunasema leo umeng'ara, leo unaleta, leo unafanya nini, unaona vitu kama hizo. Biblia inatuambia ya kwamba we avoid jokes, unnecessary jokes. Hizo zinaanzanga in jokes. Oh, shemeji, leo umeng'ara, leo uko aje, leo unaona vitu kama hizo. Hizo speech, they are going to develop something. Biblia inasema the tongue is so powerful. Kile ambacho kinanena inaenda kudevelop, inaanza kudevelop kitu mahali. Na kianza hiyo shemeji shemeji ikakuja, shemeji shemeji ikakuja, ama uanze kutaniana na mtu kwa kanisa kila frequently, ina develop kitu pole pole, and that is a leeway shetani anataka. Utapata ameingia kwa roho yako, kitu ianze kukudanganya you are in love. Ama shetani aingie, anaangalia the weakest person ndio anamtumia. So it is about shutting the doors and not giving the devil a place.
Wow, I love that.
Amen. Amen.
Wow, thank you so much, man of God. Maybe you can just give them your number so that maybe someone who is willing. Na mmeambiwa msipige simu kuanza kusumbua mchungaji.
Amen.
Yeah, ni neno la Mungu ambalo linaendelea hapa.
To anyone who would want to Call me and look at the time that you are calling. Usiku kuanzia saa 4 usinipigie simu kwa sababu I'm married and don't call late.
But you have how many children?
Wawili.
Or two?
Lakini nikiongeza na wale wengine, the number is big.
Yeah, I know.
So whosoever wants to reach me, reach me on my number 07 980 648 45. 07 980 648 45. Call me. Any question, anything that you'd want us to discuss, by the grace of the Lord, we will discuss as the Lord will enable us. Amen.
Wow, that was wonderful.
Amen.
A man of God, thank you so much for your time.
Thank you.
And guys, you've heard from himself here, a man of God, his testimony, a very, very powerful testimony indeed. And maybe if you're out there, you have a story to share, or you feel that you can share your testimony, you can just email us. I'll link the email down in the comment section. And thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories to come, and don't forget to subscribe to our channel, like and share our videos. Bye bye. God bless you.